Furahi tena kuwaona katika makambi haya tunayoendelea nayo. Kipindi chetu cha kwanza ni usafi wa maisha ya ujana. Tulianza kuangalia thamani mlio nayo vijana na jinsi ambavyo mnaweza mkafanya mambo mengi katika umri mlio nao badala ya kusubiri. Tulizungumza ya kwamba siku zinazokuja si nzuri sana. Ujana ndio climax, ndio kilele cha afya ya maisha ya mwanadamu. Baada ya hapa kuna kudecline, tunaanza sasa kushuka zaidi. Tulipanda, tumefika kwenye climax, lakini baadaye tutaanza kushuka zaidi. Na yako mambo mengi ambayo hutaweza kuyafanya tena, utatamani kuyafanya, hutaweza. Na hebu mama mchungaji njoo. Napendeza haipendezi?
Hey, inapendeza.
Oh yes, napendeza bwana.
Hallelujah.
Na mimi nakuombea nawe siku moja ipendeze.
Amen.
Basi huyu mama mchungaji tulioana ilikuwa mwaka gani ule? Kati ya nadhani kwa 1992.
Oh, wow.
Yeah, naona 1992 ndipo nilipompata huyu mdada.
Amina. Amen. Barikiwe.
1992. Na tulianza 1998 uchumba na hivi na kupenda. Nyakati zile hata hakuna hata hii mitandao kwamba utatuma message, lakini basi tulikuwa tunaandika barua tunaweka kwenye posta inasafiri, alafu ukiona tule mwandiko, wow, nafungua bahasha halafu naanza kusoma ndani yake. Salamu sana, hofu ni kwako uliye mbali na upeo wa macho yangu.
Yes.
Ndio ilikuwa sasa hiyo introduction. Lakini basi nimemsimamisha hapa kwa lengo la kumuuliza maswali machache, kwa sababu tumeishi naye takriban sasa ni karibu miaka 29 ya ndoa, na hatujajuta na wala hatuna mpango wa kuachana.
Amen. Amen. Amina.
Hatuna
Amina.
mpaka kieleweke. Kwa hiyo nimemuita hapa kumuuliza kitu kimoja. Unakumbuka mama, tulipokuwa vijana nyakati zile nachumbiana, nakupenda nakupenda, miaka ile. Na sasa sisi ni watu wazima, ni watu wazee, karibu tuna staff. Sasa nikuulize mama mchungaji, tunaongea na vijana wetu, hawa ni vijana wetu na mabinti zetu wako hapa. Hebu nikuulize swali moja. Unapoangalia maisha ya ujana tulioishi nyakati zile, tulifanya vitu vingi sana, na sasa sisi ni watu wazima, tumezeeka. Swali moja ni hili: je, kuna mambo gani ambayo kwa kweli tuliyafurahia sana tulipokuwa vijana, tuliyafurahia tukayafanya kwa furaha na bidii zote, lakini sasa hatuwezi kufanya tena? Tunayatamani lakini hatuwezi kufanya. Unaweza kutueleza kwa kifupi mambo gani ambayo uliyafurahia ukiwa msichana na sasa ni mtu mzima, kwa kweli unayatamani lakini huwezi kuyafanya tena? Hebu tuambie kidogo.
Bwana ni mwema.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Wakati kuna mambo mengi sana ambayo niliyafanya nikiwa kijana, lakini sasa hivi siwezi kuyafanya kwa sababu ya umri. Kwa mfano, nilipokuwa kijana msichana, nilikuwa napenda sana kuhudhuria mikutano ya vijana, makambi ya vijana.
Amen. Amina.
Nilikuwa sipitwi, kwa sababu makambi ya vijana walikuwa wanafundisha mambo mengi, namna kijana unavyopaswa kujilinda na majaribu ya ujana.
Amen.
Kwa hiyo nikisikia kambi liko mahali fulani, nilikuwa sikosi. Na mara nyingi kwenye makambi huko na mchungaji alikuwepo, lakini wakati huo hakuwa mchungaji, alikuwa mwalimu. Kwa hiyo tukienda kwenye
Amen.
Amen.
makambi tunakutana huko kama washiriki.
Amen.
Amina.
Vile vile Wakati ule wa ujana wetu, kumbuka zamani zile kulikuwa hakuna magari, tulikuwa tunatembea kwa mguu. Kwa hiyo nilikuwa naweza kutembea labda kilomita 25 kwenda na kurudi.
Oh.
Tunaenda tunatembelea makanisa ya jirani, tunajisikia vizuri, tunaenda kuimba, tunaimba na washiriki wenzetu.
Amen.
Lakini ukiniambia leo hii nitembee, si ajabu hata kilomita 5 siwezi. Kwa hiyo ujana jamani ni wa thamani sana.
Amen.
Kweli.
Amen.
Nilikuwa naweza kukariri mafungu, naweza nikakariri sura nzima. Lakini leo hii ukiniambia nikariri fungu la kukariri lile kwenye lesoni, naweza nikalisoma halafu dakika ngapi nimeshalisahau. Jamani, ninyi ambao bado ni vijana nawatia moyo.
Amen.
Amen.
Mmepata nafasi ya kusoma, someni kwa bidii.
Amina.
Amina.
Itafika siku moja utasema laiti ningejua. Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Mjukuu hawezi kukusaidia, utabaki unasema light light light, lakini light inasaidia? Haisaidii. Kwa hiyo ninyi mna bahati, mko vyuoni hivi mnapewa mashauri mengi. Unajua sisi tuliokulia vijijini hata mashauri tulikuwa hatupati sana, ni mara chache sana. Lakini nyie mna bahati kanisani, kwenye mikutano, wapi. Kwa hiyo nawatia moyo, ukisikia mkutano hudhuria, ukisikia makambi hudhuria.
Amen. Amen.
Yaani mambo ya Mungu usiyaache. Halafu jifunze kusoma visa mbalimbali vya watu walioshinda katika Biblia.
Amina.
Asante.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio hivyo, ndivyo hivyo. Unajua unapohudhuria mikutano huwezi kutoka bure. Haiwezekani. Ukisikia summit ipo inafanyika, nenda. Huwezi kutoka bure. Ukisikia makambi kama haya, njoo pamoja na ubize ulionao, huwezi kutoka bure. Na humu humu ndipo tunapofahamiana, humu humu ndimo humu baadaye Mungu akijalia unashangaa umempata mwenzi wako humu humu. Kwa hiyo usafi wa maisha ya ujana unapatikana kwa kujihusisha katika mambo ya kiroho kama ambavyo mama mchungaji ameeleza vizuri sana. Sasa jana tulisema ni kwa namna gani unaweza kuyafanya maisha yako kuwa safi. Kwa namna gani? Tukasoma katika Biblia jinsi gani kijana anaweza kuisafisha njia yake. Ni moja tu, ni kwa kutii neno la nani? La Mungu. Kutii neno la Mungu, kufuata neno la Mungu, kupata mashauri ya neno la Mungu. Na soma Biblia, soma Biblia. Usikubali kitu chochote kiweze kuinterrupt wiki nzima hujapitia kile kitabu cheusi, yani Biblia. Usikubali. Hata hizi lesoni hizi soma, endelea kutafakari, utabarikiwa, nuru yako itaongezeka. Soma, usingoje mpaka tusikie Sabato ukadhani ya kwamba kusema I was too busy, ukadhani mbele za Mungu ni excuse ya kukufanya uonekane kwamba wewe sasa umetoa sababu ya maana. Soma. Ndio, kuna waimbaji waliimba, sijui ni waimbaji wa Arusha wale. Soma, soma, uisome Biblia, soma, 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 soma upate kujua. Soma, soma, na Roho Mungu atakuongoza, atakutia nguvu. Lile neno linaloingia ndani limekuwa inspired, nilisema jana, limevuviwa. It will change your life. It's very powerful. Badilisha maisha yako. Leo tuangalie kitu kingine cha pili. Tulisema unawezaje kuyafanya maisha ya ujana kuwa safi? Tukasema kwamba njia ya kwanza ni kusoma neno la Mungu. Ukiliweka neno la Mungu kwa wingi katika moyo wako, huwezi kutenda dhambi. Kwa nini tunatenda dhambi? Kwa sababu hatujaliweka neno la Mungu kwa wingi katika mioyo yetu. Ndio neno la Mungu tukaona ni taa inayomulika katika maisha yetu. Leo tuongeze kidogo. Kitu kingine ambacho kinaweza kufanya maisha ya ujana yakawa safi, ambayo hatafanana na vijana wengine wa kawaida, ya kwako yakawa exceptional. Kitu kingine kikubwa ni maombi. Kitu gani jamani? Kitu gani?
Maombi.
Maombi. Maombi.
Narudia tena, maombi. Tena ukiwa kijana, kama ulikuwa unaomba zamani mara mbili, omba mara nne, fanya double maombi. Wakati mwingine hata kwa kufunga unajinyima chakula, Huwezi kufa na njaa. Na kufunga ni afya. Kama una matatizo ya afya, funga. Unaweza ukachagua siku moja kwamba mimi Jumatano nitakuwa nafunga. Nafunga mchana mzima, siendi cafeteria. Nafunga. Na siku ya kufunga maana yake ni kwamba unajinyima, unajiweka wakfu. Wenzako wanapoenda kula cafeteria, wewe unatafuta engo moja katika lecture room kama hii, unakuja unapiga magoti, unaomba kwa Mungu. Unaketi unatafakari neno la Mungu. Saa ikiisha ya chakula ya cafeteria, unaingia darasani na wengine, unasonga mbele. Utaona. Nataka nikwambie utaona. Ukiwa na tabia hii utaona. Utaona. Jaribu, muonje Bwana. Muonje Bwana. Omba. Saa nyingine hata usiku. Siku wa manane. Yeah, unafanya appointment na Mungu, unaamka dakika chache tu. Unamulilia Bwana, nisaidie. Mimi ni msichana na changamoto nyingi. Yeah, mimi ni kijana. Tamaa za ujanani zinanisumbua sana. Nisaidie kushinda. Omba. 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 Omba, watu wa Mungu, omba. Na unajua niwaambie, shetani anamuogopa sana mtoto wa Mungu anayeomba. Anamuogopa sana. Anamheshimu sana, hasogei. Omba. Na unapoomba uwe straightforward. Yaani unamweleza shida yako moja kwa moja. Unajua kuna maombi mengine unaanza kuomba mpaka mwisho ni viulizo tu. Ni Mungu anauliza nini unachoomba? Ni nini? Oh Bwana, unajua unanijua mimi kijana nina dhambi nyingi sana. Dhambi gani? Umeishia tu dhambi nyingi sana. Unajua mimi Bwana nisaidie, maisha yangu ya kiroho yameshuka sana. Kuna mambo mengi yananishinda. Mambo gani? Mpaka unasema kwa jina la Yesu amen, lakini ombi zima lina viulizo. Shida gani? Ugonjwa gani? Mambo mengi sana, ni yepi, yako wapi? Unapoongea na Mungu unaongea kama rafiki yako. Unapoongea na rafiki yako, you explain, you tell him. Leo sikulala vizuri usiku. Sikulala vizuri, nimejisikia vibaya. Hasa upande huu nimeumwa sana usiku. Nimekohoa sana, sijui kikohozi kilitoka wapi, nikadhani huenda ni corona. Nimekohoa sana. Yaani unapojieleza kwa mwenzako, you tell him what happened. Na tunapoongea na Yesu kwa njia ya sala, unamwambia kabisa, Bwana, yaani usiponipigania kwenye masomo haya, atakayeaibika ni wewe. Na mimi nadai ahadi zako. Nadai ahadi zako. Uliniambia niombe, ninaomba, ninaomba. Sasa nikishindwa mtihani huu, nataka nikujaribu Mungu. Nikishindwa, wewe utakuwa umeshindwa. Nadai ahadi zako. Ndio. Umeahidi katika Biblia kwamba wanaokutegemea watakuwa kichwa, hawatakuwa mikia. Na mimi ninadai ahadi yako. Na leo nimejiweka wakfu. Nikishindwa, umeshindwa. Jamani, Mungu huwa anashindwa? Maombi kama hayo, antagonism, maombi ambayo unamweleza kabisa. Unapoongea na mbingu, mwambie shida yako moja kwa moja. Unajua mimi kwa kweli Mungu nisaidie. Mimi ninakuibia zaka yako. Nikipata boom, mipango yangu, bajeti yangu ni kubwa, hata sioni zaka ya kutoa, ninakula zaka. Na najua wanaokula zaka hawaendi mbinguni, najua. Sasa Bwana, nani atakayenisaidia kunipatia uwezo? Na mimi niende wapi? Sina mahali kwingine, ninakuja kwako nisaidie, nipe uwezo wa kukurudishia zaka. Unajua Bwana, ngoja nikwambie, juzi nilianguka. Nimeumia sana, nilianguka. Hata siwezi kujua ilikuwaje, lakini nilianguka. Ninaumia, niende wapi? Nakuja kwako, nilianguka. Zinaa iliniangusha. Na nasema kwa kujuta moyo, natamani hii kitu isirudie tena. Bwana, ninakunywa pombe.
Nakunywa pombe. Na kanisani hakuna anayejua, lakini nakunywa pombe. Hili jambo linaniumiza sana. Na kila ninavyokunywa naona ile hamu inaongezeka, ninakuwa addicted. Nisaidie Bwana. Ngoja niwaambie, unapoongea na Yesu taja dhambi yako waziwazi. Haleluya.
Amen.
Anaijua, lakini anataka ukiri kwa kinywa chako nini kinachokusumbua. What is your challenges unazoziface kama kijana katika mazingira kama haya, katika mazingira ya familia yako kule nyumbani. What are the challenges? You tell him straightforward. Useme kwamba mimi ni mwenye dhambi nyingi sana, nimekukosea sana Bwana. Alafu unaishia hapo. Kwa kweli mimi ni mdhaifu. Ni mdhaifu sana. Unaishia pale. No. Straight forward. Don't meander, usizunguke zunguke hivi. Usizunguke. Mwambie moja kwa moja dhambi inayokusumbua. Lakini uwe mwaminifu. Nenda kanisani, omba kama anavyosema. Uwe ishi maisha ya uaminifu, halafu dai ahadi za Mungu uone. Ambia Mungu, usiniangushe. Nimekuinua. Unajua ninakuimbia. Unajua mimi ni kiongozi, ni mzee wa kanisa. Unajua mimi ninavyokupenda. Baba, unajua ninavyokuinua kadri ninavyoweza. Sasa Baba, katika mitihani hii naomba uniokoe, usiniangushe. Nadai ahadi zako. Nadai ahadi zako, nipatie ahadi zako, nazidai. Umeenda kwenye pembe ile unaomba. Wakati fulani umefunga. Nataka nikwambie, ukiwa kijana unayejali maombi, tegemea muujiza wa Mungu.
Amina.
Hamjaelewa? Tegemea muujiza wa Mungu.
Amina.
Ndio, tegemea muujiza wa Mungu. Haya ninayowaambia ni very practical, yani ni vitu, siwaambii vitu vya kufikirika. Sisi tumemjaribu Mungu kwa namna hiyo katika mambo mengi. Na unajua nilipokuwa chuoni kama ninyi, ndipo nilipoanza kutafuta mchumba hata mimi nikiwa chuoni. Na kule chuoni nilifanya group na wenzangu, vijana wenzangu, tulikuwa wanne. Na tulikuwa tunakwenda, tulikuwa tuna sanctuary. Tulitafuta kapori fulani. Nyinyi huku mna mapori mengi ya kutosha, mahali ambapo ni very privacy. Tukatafuta kapori fulani kenye miti miti na mti fulani. Wakati wengine wanaenda cafeteria kula, tulikifunga tunaenda kwenye kale kamuti. Tunakaa at least 1 hour, tunakwenda kuomba. Tunaulizana, mwenzangu, una mambo gani tukuombee? Unataka kufuta mchumba yeye? Na mimi Bwana nisaidie, Mungu anisaidie nipate mchumba. Tunakwenda. Alafu alfajiri sana tulijua ratiba ya vipindi vinaanza saa ngapi. Kama vipindi vinaanza saa 2, saa 12 tuko kichakani tunaomba, tunamtafuta Yesu. Kichakani tunamtafuta Yesu. Usiku kabla hatujalala tunaenda kichakani pale. Haikuwa mbali na mazingira ya chuo. Tunaenda na vitochi vyetu, tunaenda kumtafuta Yesu. Na ngoja nikwambie, maombi tuliyofanya kwenye vichaka yakawa ndio turning point ya kutufanikisha katika masomo na katika mambo yote tuliyoomba. Kila mchungaji, kila mmoja tuliyekuwa naye kwenye maombi, Mungu alimfanikisha.
Amen.
Nataka niwaambie, Mungu ni mwaminifu. Ahadi zake ni za kweli. Mungu si kama mwanadamu. Akisema nitakufanikisha, nitakusaidia, nitakuokoa, that is what he is doing. Ni sisi tu saa nyingine tunakuwa na mashaka na woga na wasiwasi, alafu sometimes tunakuwa wazembe, ni kama hatuzingatii maombi, hatuzingatii maombi. Na shetani ni mjanja. Alipogundua kwamba wewe sio mtu wa maombi, akawafanya wengine kuwa watu wa maombi. Saa 11 unasikia watu wanaomba, wanaomba. Alafu unaanza kusema, wewe unatupigia kelele. Wenzako wanaomba huko, wameamka wanaomba. Wewe endelea kulala tu, ukitegemea muujiza utafanyika, lala tu. Ukitegemea utashinda dhambi kwa kulala, lala tu. Maana Yesu naye aliomba. Sijui kama mnafahamu. Aliomba. Yaani kilichomsaidia Yesu, maana alikuwa na mwili wa binadamu kama sisi. Alikuwa ni Mungu 100% na alikuwa ni binadamu 100%. Lakini alishinda kwa sababu aliomba. Alikuwa anajitenga mahali pasipokuwa na watu, anaomba. Akiwa na wanafunzi wake wanaacha makutano, wanakwenda.